Kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye chama cha NCCR-Mageuzi juu ya baadhi ya viongozi kuenguliwa na kamati ya chama hicho, na kumekutokea mtafaruku, wengine wakifunga ofisi za NCCR-Mageuzi, lakini bado mwenyekiti pamoja na wengineo wengi ikiwemo kina Simbeye wao wakisema kwamba bado wao ni viongozi wa chama hicho, mbali ya kwamba kuna kamati zimekaa na zimeketi kwa ajili ya kuwavua wanachama. Sasa hilo kulizungumza hilo, tumemtafuta mchambuzi wa masuala ya kisiasa hapa nchini na si mwingine ni Ruke Rashidi, akitueleza kiundani kinagaubaga. Bwana Ruke Rashidi, hili linaleta mustakabali gani kwenye siasa zetu za hapa nyumbani, hasa kwenye kukijenga chama kile cha NCCR-Mageuzi?
Ninashukuru sana. Ninachoweza kukisema ni kwamba tukio hili ambalo tayari limeshatokea na linaendelea kwa mazingira yake ni kwamba lina sura kuu mbili. Sura ya kwanza ni kwamba sakata hili linachafua mazingira mazima ya siasa za Tanzania, lakini pia lina mazingira ya kuichafua serikali ya Tanzania kwa sababu sakata hili tayari linamhusisha mpaka msajili wa vyama vya siasa Tanzania, Sisty Nyahoza. Kwa hiyo unapohusisha ofisi ya msajili wa vyama vingi vya siasa Tanzania, tafsiri yake ni kwamba unaigusa serikali kwa namna moja ama pia ya upili, ni kwa sababu msajili wa vyama vya siasa ni mteule wa rais.
Ndio, turudi hapa sasa. Ni nini ambacho kinatokea kwenye chama cha NCCR-Mageuzi kwa mtu ambaye hafahamu undani wa sakata hili? Labda ni huenda ni fukuto ambao lilikuwepo muda mrefu.
Kinachoendelea ndani ya chama cha NCCR-Mageuzi ni kwamba NCCR-Mageuzi ina mgogoro na ofisi ya msajili wa vyama vingi vya siasa Tanzania, lakini NCCR-Mageuzi haina mgogoro na wanachama wa chama cha NCCR-Mageuzi. Na taswira hii nadhani na ninaamini hivyo kwamba ni mlolongo tu wa kujaribu kuvishusha chati vyama vingi vya siasa ambavyo vinaonekana ni vyama ambavyo tayari vina nguvu katika mlengo wa upinzani. Tumeshuhudia awali hata na nadhani chama cha CUF imewahi ni kutokea mazingira ni kama haya haya. Kwa hiyo kinachoendelea ni mlolongo wa matukio ambayo chanzo chake ni mgogoro kati ya chama cha siasa na ofisi ya msajili wa vyama vingi vya siasa Tanzania.
Sawa. Kwenye chama kama ambavyo unadai wewe ni hakuna mgogoro ndani ya chama baina ya viongozi na wanachama, lakini hawa walioketi na kumvua wanachama mwenyekiti wa chama wao wanatoka wapi?
Kitu pekee ambacho ninaweza nikakisema ni kwamba ndani ya chama kuna vibaraka wa chama. Kwa hiyo hao ambao wanajiita ni wajumbe halali kwamba wana mamlaka kisheria kwa mujibu wa katiba yao ya NCCR-Mageuzi, hao itoshe kusema kwamba ni vibaraka wa chama cha NCCR-Mageuzi kwa mazingira yafuatayo, na pia nitaomba ni kueleweka. Katiba yao NCCR-Mageuzi ni kwamba secretariat inaandaa ajenda chini ya katibu mkuu, kisha inapendekeza siku ya kuzijadili kwa maana ni ya halmashauri kuu. Na pia taarifa ambazo tupo nazo ni kwamba tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka huu hapa secretariat ilikutana ikaweka ajenda zao, na pia walikutana Msimbazi Center na vikao halali viliendeshwa ndani ni ya siku zisizopungua 4 mpaka 5. Na kwa mujibu ni wa sheria ya vyama vingi vya siasa ni ya mwaka 92 ambayo inawataka ajenda zote ambazo zitajadiliwa siku ni ya halmashauri kuu, ambapo wao walikuja kupendekeza wafanye tarehe 13 ya mwezi wa 8 mwaka huu, waliziwasilisha ofisi ya msajili wa vyama vingi vya siasa. Kwa hiyo kikao halali kilishafanyika na walikubaliana watakutana tena tarehe 13 ya mwezi wa 8. Kwa hiyo kabla ya before mwezi huo mwezi wa 8 tayari kuna watu ambao wamejivika gamba kwamba wao pia ni wajumbe halali ambao ninaweza pia ni kusema ni vibaraka wa chama cha NCCR-Mageuzi na kwenda kujadili kwamba mwenyekiti wa chama chao ana mazingira ya sintofahamu ndani ni ya chama. Kwa hiyo hatua pekee ambayo ninadhani walioichukua waliichukua kwa sababu wao sio wajumbe halali, wao ni vibaraka ndani ya chama cha NCCR-Mageuzi.
Sawa, upi mwelekeo sasa wa sakata hili? Mwelekeo wa sakata hili ni upi sasa?
Mwelekeo wa sakata hili unaenda kuichafua ofisi ya msajili wa vyama vingi, lakini mwelekeo wa sakata hili unaenda kama awali ambavyo nimesema, kwa sababu kama tayari mwenyekiti anaendelea na majukumu yake, baadhi ya vyombo vya habari vimetoa taarifa kwamba mwenyekiti ameshatenguliwa, lakini yeye anaripoti kwa kusema walionitengua sio sahihi. Hauoni kwamba kuna mazingira ya sintofahamu kwamba ni moja kwa moja pia ni bayana kwamba ofisi ni ya msajili wa vyama vingi vya siasa anashirikiana na baadhi ni ya vibaraka ambao ni wanachama, wanajiita wanachama wa chama husika, kujaribu kupunguza ile nguvu ni ya chama husika. Kwa hiyo ni sakata hili lina mazingira kama hayo, lina mazingira hayo makuu mawili.
Nimeona msimamo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema yenyewe ikisema kwamba kinamtambua James Mbatia kama ndio mwenyekiti wa chama cha NCCR-Mageuzi, bado kinamtambua yeye. Msimamo wa Chadema kwenye hili pia unaweza kaleta ushawishi mkubwa kwa James Mbatia na uongozi wake wote ule kurudi kama ambavyo ilivyokuwa awali, kwa sababu msimamo wa Chadema wenyewe mchana huu wamesema kwamba wapo na wanaamini na wanaona kwamba kile kilichofanyika ni uhuni na wao bado wanaamini James Mbatia ndio mwenyekiti wa chama cha NCCR-Mageuzi. Huo ni msimamo wa Chadema. Vipi tushuhudie ama tusubiri vyama vingine na vyenyewe vikitoa msimamo wao juu ya hili ambalo limefanyika?
Tusiishie kusema Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa maana Chadema kwamba wanasimama na James Mbatia, kwamba they stand with James Mbatia. Ninadhani kwa kila mmoja ambaye anafuatilia siasa za Tanzania, lakini pia ana uhalali wa utambuzi wa siasa za Tanzania, sio lazima, lakini lazima anuiwe kusimama na James Mbatia kwa mazingira ambayo tayari nimeshayasema kwamba secretariat chini ni ya katibu ni wa chama, wanapokutana na kujadili ajenda na kusema kwamba tutakutana siku fulani kwa masuala fulani, basi ninadhani panapotokea dharura lazima utaratibu ufuatwe. Yanaenda ni kupaka tope taswira nzima ya siasa za Tanzania. Kwa hiyo msimamo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania wapo sahihi kwa namna ambavyo tukio limetokea, lakini pia wapo sahihi kwa namna ambavyo sheria za Tanzania lakini pia na sheria za chama cha NCCR-Mageuzi Tanzania zinataka.